Nimeamini kwamba kweli vijana wa Sumbawanga wanaupenda mpira, wanapenda michezo. Tulianzisha ligi hii, lakini mwanzoni haikuwa na mvuto kama ambavyo nimeona leo. Naomba niwaahidi tutaendeleza mashindano hayo mwaka mpaka mwaka. Mashindano haya yamegharimu gharama kubwa, lakini kwa haya niliyoona leo sioni kama nitapata maumivu kwa kile nilichokitoa. Naomba wananchi mfahamu, michezo hii itatuunganisha sisi wote. Michezo hii ni furaha, lakini michezo hii ni ajira vile vile. Nilikuwa naongea na kamati nikawaambia tusiishie kucheza mpira, lakini tuishie kuvumbua vipaji ambavyo vitakwenda kucheza maeneo mengine. Niwaombe kamati mpaka mwisho wa mashindano, ninaamini tutakuwa tumepata wachezaji wazuri ambao tutakwenda kuwatafutia maeneo mengine, ligi kuu, hata ligi nyingine, ili watoto wetu na vijana wetu waweze kupata ajira kupitia mpira. Tusifanye mashindano yasiyokuwa na tija, tufanye mashindano, mwisho wa siku tuweze kufanikiwa.
Leo ni siku ya furaha, ni siku ya mchezo. Mheshimiwa mbunge amefanya jambo kubwa sana kuanzisha mashindano haya, yataleta tija kubwa sana kwa vijana wetu. Tunatambua kuwa vijana wengi hapa wanafahamu kucheza mpira, lakini tulikuwa tuwaoni. Kwa kuanzisha swala hili la michezo, na imani tutawaona na hatimaye tutakwenda mbele zaidi kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Tunatambua.
Inawezekana kuna sehemu nyingine ingeweza kuelekeza hela hizi, lakini ameona azilete moja kwa moja kwenye eneo la michezo ambalo linaunganisha vijana katika jimbo letu la Sumbawanga mjini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, mimi nitoe shukrani zangu za dhati kwa niaba ya ofisi ya mkurugenzi. Sisi tuna zawadi ambayo tutakupa, japo ni ndogo, haifanani na hiki ulichokitoa, lakini tutaomba uipokee. Na hiyo tutaifanya siku ya kilele, kwa maana ya siku ya fainali ambayo tunategemea itafanyika katika uwanja wa Nelson Mandela eneo la mjini Sumbawanga mjini.